Naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amechinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Asante Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo unazungumza na maisha yetu. Tunaomba neema na kibali cha uwezo wa Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi ili kutufundisha na kutufahamisha mema ambayo umeandaa katika neno lako siku hii ya leo. Natangulia Bwana katika kila neno, Baba upate kibali ndani ya mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tunasoma katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu 15 ambapo tunaona Yesu Kristo akiwapa wanafunzi wake na kueleza kuhusu watu watatu ambao tunaona katika neno hili. Tunaona kijana ambaye ameweza kuelezewa kama kijana mpotevu. Tunamwona baba na tunamwona kijana mwingine ambaye anazungumziwa sana katika neno hili. Na tukiangalia kwa kila mmoja ambaye amezungumziwa hapa, kila mmoja ana tabia zake, ana mambo yake ambayo yanaelezewa mahali hapa. Kuna hali zake ambazo zinaelezewa katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kuangalia watu hawa watatu, kila mmoja na tabia zake, kila mmoja na hali yake, kila mmoja na jinsi alivyo kulingana na vile ambavyo neno limemwelezea. Tuweze kuangalia tabia ama karakta moja ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba tabia yake moja ambayo tunaweza kuiona katika neno hili ni ya kuwa alikuwa ni mzee, alikuwa ni baba ambaye yuko tayari kupeana, kuprovide, yuko tayari kusimama katika nafasi ya uhitaji katika jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hiyo Luka 15. Tunaona ya kwamba huyu baba kijana wake ambaye tunaambiwa ndiye kijana mdogo alipojisikia, kujiangalia, akajifikiria, akaona ya kwamba amekomaa na anafaa kuwa na mali yake, alienda kwa baba yake akamwambia, "Baba, naomba unipe sehemu ya urithi wangu." Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha ya kwamba huyu baba alikuwa na mali, alikuwa mtu ambaye ametafuta, alikuwa mtu ambaye amewekeza, alikuwa mtu ambaye aliangalia na akajua ya kwamba kuna wakati utafika, na kwa sababu nina watoto watahitaji kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu mdogo akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya urithi wangu." Na huyu baba kwa sababu alikuwa na hiyo mali na alikuwa ameitafuta kwa ajili ya watoto wake, akaona ni vizuri ampe kijana sehemu ambayo ni yake. Bwana Yesu asifiwe. A providing father. Huyu baba tunaona tabia yake ya pili ya kwamba alikuwa ni mzee ambaye alikuwa na moyo wa huruma, alikuwa na moyo ambaye mtumishi wa Bwana anatuambia moyo wa ubaba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kusomewa hiyo Luka 15 na mstari wa 20. Luka 15 mstari wa 20.
Inasema, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mzee hata baada ya kuwa kijana alipochukua mali aliyomgawia na akaamua kwenda kujipanga maisha yake na hata akawasahau, lakini huyu baba moyo wake ulikuwa bado unamfikiria huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ulikuwa bado unamsikitikia huyu kijana, unajiuliza huyu kijana tangu alipoondoka hajarudi, tangu alipoondoka hajapeana salamu, tangu alipoondoka hajatumana hata shughuli yoyote. Huyu kijana wangu yuko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona huyu baba alipomwona yule kijana kwa umbali, moyo wake ulijawa na furaha. Alipomwona Ama umefanya ambayo haijakufurahisha baba yako. Kuna mambo ambayo umefanya ambayo yamekuwa ni chukisho, lakini huyu baba tunaona pamoja na huyu kijana kuwa alipomgawia mali, baada ya kuwa na furaha ya kwamba kijana wake amekomaa na ako tayari kuwa na umiliki wa mali, tunamwona huyu baba moyo wake ukivunjika sana. Kijana alipokuwa amechukua ile mali ameuza, na hata baada ya kuuza na kwenda kurudi kwake ilikuwa ni kurudi kwa huzuni sana, kwa sababu matarajio ya baba ya kwamba kijana ameenda kujijenga hayakuwa vile. Lakini huyu baba hatuoni akikasirika na hayo, hatuoni akinena mambo mabaya kwa huyu kijana, hatuoni akimlaani huyu kijana. Lakini tunaona huyu baba katika mstari wa 22 alipomwona huyu kijana kwa umbali, akakimbia, akambusu, akamuita, akawaita wafanyikazi, akawaambia walete nguo, walete viatu, akawaagiza hata walete pete. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha huyu kijana ile hali ambayo alikuwa hali ambayo haikuwa hali nzuri kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye ameishiwa kimavazi, ameishiwa na viatu, na neno linatuelezea kabisa kabisa ya kwamba pia hata kimwili alikuwa afya yake si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu kijana alikuwa hapati chakula. Kwa hivyo mtu ambaye hapati chakula ni mtu ambaye afya yake si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote tunaona upendo wa baba kwa huyu kijana. Anampokea huyu kijana, anatumana nguo zitafutwe aletewe, anatumana viatu viletwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Mtoto amempa urithi, ameenda shule, amempa karo, amempa pocket money, alafu baadaye unasikia simu inapigwa ya kwamba ni mmoja wa waliokuwa wakipanda mgomo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya nne ya huyu baba tunaona ya kwamba he was a forgiving father. Alikuwa ni baba ambaye alikuwa moyo wake uko tayari kusamehe. Katika kitabu hicho ambacho cha Luka 15 mstari wa 24 tunaona baba akisema maneno haya ya kwamba kwa sababu huyu kijana wangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea, alikuwa yuko katika rada ya familia yake tena, alikuwa amesahaulika, hajulikani mahali aliko, lakini kwa sababu amepatikana, tunaona moyo wa baba ukimkubali.
Wake ulikuwa tayari kumsamehe, moyo wake ulikuwa tayari kwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la kufurahisha, si jambo ambalo ni rahisi, ni kwamba umepeana mali ambayo umetafuta kwa jasho, mali ambayo umetafuta kwa bidii, lakini ambaye amempa amezitumia kwa njia ambayo haina manufaa kabisa katika maisha yake, haina faida yoyote kama unakuwa katika jamii, lakini hata yeye mwenyewe haina faida kwake. Alafu huyo mtu arudi kwako na kuambia nisamehe, si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona moyo wa huyu baba, msamaha ndani mwake, ndani ya mioyo yetu kama wababa, kama wamama, tuko tayari katika msamaha, tuko tayari katika kuyakubali yale ambayo yanakuja kinyume na matarajio yetu. Kwa maana huyu baba hakuwa na matarajio kama hayo, lakini moyo wake ulikuwa tayari kwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona huyu baba tabia nyingine ya kuwa alikuwa ni baba ambaye alikuwa anajali sana watoto wake, anajali sana maisha na hali ya jamii yake. Bwana Yesu asifiwe. Naona katika nafasi, katika mstari wa 31, huyu kijana ambaye ndiye mkubwa, kwa hasira sana akizungumza, kwa sababu huyu kijana ambaye alikuwa amepewa mali yake imeenda na imemaliza, alafu baba naye anampokea hivyo hivyo, na hata anachinja, anampa mavazi mazuri, lakini tunaona huyu baba akimwendea huyu kijana, anamwambia, wakati wote huu tumekuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wote tumekuwa hapa tu nyumbani, umekuwa pamoja nami, umekuwa katika jamii, lakini wewe ndugu yako hajakuwa pamoja nasi. Tunamwona huyu baba akiendelea kumwelezea huyu kijana ili angaa moyo wake uweze kupona, moyo wake uweze kurudi chini kidogo. Anamwelezea kwamba pia hii mali ambayo tuko nayo, hii mali ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ya baba inatuonyesha jinsi anavyojali watoto wake. Tumemwona akijali mtoto wake aliye mpotevu katika kumpa mavazi, katika kumkubali aliporudi, na katika hata kumfanyia sherehe. Na katika mlango ama mstari huu wa 31 tunamwona pia akimjali huyu kijana ambaye amekuwa pamoja naye na akimfariji.
Sana maisha ya watoto wake. Na hapo tunaona akifanya juu chini na bidii sana ili kuhakikisha ya kwamba watakapokuwa akiendelea, kwa sababu mwingine amerudi, kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuwe na baba, kuwe na mama kama huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Natamani moyo wangu, moyo wako utamani tabia za huyu baba katika maisha yako, katika maisha ya nyumba yako, katika maisha ya watoto wako. Tamani kuwa na moyo wa huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa tuweze kuangalia tabia ya mtu wa pili ambaye ni kijana mpotevu. Kijana mpotevu. Mara nyingi huyu kijana tabia zake hazijazungumziwa katika wema, katika uzuri, lakini kwa sababu ya jambo moja alilolitenda umefanya tabia zake kuzungumziwa katika mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika utangulizi, ningependa muangalie huyu kijana na uangalie tabia yake ambayo tunaona ni tabia ya kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alipokuwa amefika mahali na akajisikia kwamba hivi saa hizi nikapewa capital naweza kuanzisha biashara, hivi saa hizi nikapewa hii kazi ya mzee ninaweza nikaiendesha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni kijana ambaye mawazo yake hayakuwa ni mabaya sana. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajielewa. Ndio maana alimwendea baba yake akamwambia, mzee, nimekuja na ninaomba saa hizi naona ni kama nimekomaa, nipe changu nijipange. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu katika kuitisha ama kuomba ile mali, ile urithi wake, alikuwa ametengeza mawazo yake, alikuwa amekuwa na ufahamu wake, na alikuwa ameelewa ya kwamba kufikia umbali ambao nimefika, ninafaa kuwa nina ownership. Bwana Yesu asifiwe. Ninafaa kuwa na kitu ambacho ninaita changu. Bwana Yesu asifiwe. Usikae katika nyumba ya Bwana kwa muda wa miezi, miaka 20, miaka 10, miaka 5, na bado wewe hujakuwa na ufahamu wa sehemu yako katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haimpendezi hata baba.
Maana unaona huyu baba kijana alipomwambia saa hii baba nasikia niko sawa, mzee naye alifanya haraka ili ampe huyo mali, alafu aangalie sasa akijijenga. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sana. Tatizo sana kama hautajielewa na kwamba unafaa kuwa na kitu unafanya katika nyumba ya Bwana. Kuna sehemu katika nyumba ya Bwana ambayo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu ako hapa na kila jambo likitokea, hilo ni la mzee fulani, hilo ni la mama fulani, hilo ni la pasta, hilo ni la board, lakini hajafikia mahali ya kujielewa ya kwamba anafaa kuwa na sehemu pia katika nyumba ya Bwana. Tuangalie sehemu ya pili ya huyu kijana. Tunaona huyu kijana alipopewa mali akauza na akaondoka. Huyu kijana alienda akakorogeka kidogo, alienda akajisahau. Mawazo aliyokuwa nayo alipokuwa akiomba ile mali, alienda ikajisahau kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumeona wengi wakiachiwa urithi na baadaye ule urithi unakuwa haukuwafaa, wanauza hiyo mali, kama ni mashamba wanauza, wakikula zile pesa, kama ni maploti wanauza. Tunaona huyu kijana pia akianguka katika ule mtego. Haikuwa makosa kuitisha mali yake, lakini alijisahau. Ile mali ilipoingia mikononi mwake, kama wengine wetu vile tunavyojisahau. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomwomba Mungu, tunapomlilia, tunaponyenyekea kwake, anapeana mikononi mwetu, tunamsahau, tunajisahau, tunapangilia mambo yetu, hata tunasahau ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anahitaji katika ile sehemu aliyokupa. Huyo kijana alijisahau hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipojisahau na akatumia ile mali ikaisha, huyu kijana aliamua kuhaso. Aliamua sasa, nimetumia mali imeisha, nimetumia urithi wangu na sina tena, saizi ni kujipanga. Akaenda kuuliza kazi, na kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, alipata kibarua kilichokuwa kigumu sana cha kulisha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu kijana ya kwamba alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni hard working. Hakukuishia kwamba ametumia urithi na hana chochote, sasa niaingilie uraibu, niaingilie ulevi, niaingilie wizi. Tunaona huyu kijana akitengeza mawazo yake vizuri, na akajua sasa imekuwa hivi, kwa hivyo ni kujipanga kama mwanaume. Akapata kazi ya kulisha nguruwe.
Asifiwe. Akaifanya hii kazi kwa bidii sana, kiasi ya kwamba katika neno hili hatukuona akikorofishana na mwajiri wake, hatukuona akiuliza maswali na mwajiri wake. Kumaanisha huyu kijana hiyo kazi alipopata aliifanya kwa bidii yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Pengine vimepotea, usikate tamaa, jitie nguvu na nafasi nyingine. Ukipata ile nafasi, ifanye kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tabia ya kijana huyu, tabia ya tatu, ya kwamba alikuwa na moyo wa kujirudi, alikuwa na moyo ambao ulikuwa tayari kwa msamaha, alikuwa na moyo ambao ulikuwa tayari kama amelitenda lisilokuwa sawa, alikuwa tayari kurekebishwa, alikuwa tayari kwa maonyo. Ndipo tunamuona katika mstari wa 17 akikaa chini, fahamu zilipomrudia. Na zimrudia kwa sababu gani? Alikaa chini akatafakari maisha yake, akaangalia jinsi ambavyo amekuwa, jinsi ambavyo mienendo yake imekuwa, na akaona si sawa. Akaamua ni vizuri nirudi pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tukiona ya kwamba tumevikosea, tukiona ya kwamba tumevitenda vile visivyo, tunaanza kukimbia msituni badala ya kurudi mahali tulipokosea kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu kijana tunamwona akisema ni vizuri nirudi kwa baba yangu, nimwambie ya kwamba nimekosa mbele za mbingu na mbele za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ako na moyo kama huu? Kama uko tayari, hata ukiamua hapa umekosea, utafuta kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambao uko tayari kupokea msamaha, kupokea makemeo, kupokea marekebisho. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya nne ya huyu kijana tunamwona akiwa na ujasiri mwingi sana. Kijana huyu tunamwona ana ujasiri mwingi sana, baada ya kuwa ametambua ya kwamba amejikosea, amepewa mali, ameuza, amekula pesa na zimeisha, anaona amefanya makosa, na sasa hii makosa.
Itabidi nirudi kwa baba yangu nimwambie nimekosa, nimekosa mbinguni na nimekukosea wewe baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kuna ujasiri kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko tayari kuyafunika makosa yetu, tuko tayari kuyatengeza makosa yetu yaonekane mazuri, lakini hatuna ujasiri wa kukubali ya kwamba tumekosa. Hatuna ujasiri wa kwenda mbele za Bwana na kuomba msamaha. Kijana huyu akawa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Si mbele tu ya baba yake, lakini alikuwa na ujasiri hata mbele za mbingu. Tunaona akisema ya kwamba nimekosa mbele za mbingu na mbele ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kuwa na ujasiri huu, kutambua ya kwamba amekosa, kutambua ya kwamba hakufanya vilivyostahili, huyu kijana tunaona akipata nafasi ya pili tena katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi ya pili mbele za Bwana katika maisha yako. Yako ni kukubali na kuwa na ujasiri na kuomba msamaha. Nafasi ya pili utaipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona kijana watatu ambaye ni kijana ambaye tunaelezewa ya kwamba ni kijana ambaye ndiye alikuwa mkubwa. Huyu kijana tunaambiwa yeye ndiye alikuwa mkubwa katika hii jamii, lakini tabia zake hazitakuwa tabia nzuri vile. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kusomewa hiyo Luka 15 mstari wa 27 na 28.
Inasema, akamwambia, ndugu yako amekuja, na baba yako amechinja ndama aliyonona, kwa sababu amepata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona huyu kijana ambaye ndiye mkubwa alipotoka msituni kulisha ng'ombe, kulisha kondoo, kulisha mbuzi, akapata kwao kuna sherehe. Akamwita mfanyikazi akamuuliza kuna nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Mfanyikazi akiwa na furaha akamwambia kuna sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza ya nini? Akaelezea yule kijana ambaye ni mdogo wako, basi amerudi. Mfanyikazi akitarajia huyu kijana kupokea zile habari kama vile baba yake alivyozipokea alipomwona kijana wake anarudi, lakini huyu tunaona sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona akiudhika sana, tunaona moyo wake ukijawa na uchungu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna ng'ombe moja imepotea, kuna ng'ombe moja Ya kwamba ni ndama. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba hakuhesabu hasara ya mali yote kijana aliyouza, lakini alikuwa na upendo ambao ulizidi hayo yote, akamkubali kijana. Huyo tunaona kijana huyu kwa sababu ya ng'ombe mmoja tu, kwa sababu ya kosa moja tu ambalo ndugu yako alikufanyia, kwa sababu ya neno moja tu ambalo ulisikia limesema kukuhusu, moyo wako tena hauna upendo kwa huyu ndugu, hauna upendo kwa huyu dada, hauna upendo kwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba mioyo yetu isiwe kama ya huyo kijana, mioyo yetu iwe kama ya huyo baba. Tunaona huyo kijana katika mazungumzo yake na baba yake, kwa sababu ilibidi baba aingilie kati ili aweze kutuliza hasira, kutuliza uchungu, kutuliza chuki aliyoiona ndani ya huyu mtoto. Lakini huyu kijana tunamwona akizungumza ya maneno, akimuuliza baba, muda huu wote nimekuwa pamoja nawe, nimekufanyia kazi, nimekutii muda huu wote, nimekuwa mwaminifu kwako, na hakuna chochote ambacho umenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Sense of belonging. Huyo kijana hakutambua ya kwamba alichokuwa akikifanya kilikuwa ni kwa ajili ya faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana hakutambua ya kwamba mali aliyokuwa akilisha ilikuwa ni yake. Huyu kijana hakutambua ya kwamba vitu ambavyo baba yake alikuwa amebaki navyo vilikuwa ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliona vilivyopeanwa kwa kijana wao mdogo, lakini hakujua kwamba ama hakuwa na kutambua ya kwamba sehemu iliyobakia ni sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unaangalia sehemu ambayo imepeanwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni ya kufagia, mbona haijapeanwa na uchukue? Haya ya kuosha madhabahu haijapeanwa, mbona uchukue? Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa na muda, umekuwa na miaka yote katika ushirika huu, lakini bado ukikaa katika kikao, kama ni mama, kama ni baba, ukitoa maoni unasema mngefanya. Bwana Yesu asifiwe. Haya matamshi ni ya mtu ambaye hana umiliki katika kile ambacho mnakizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ambaye anatoa matamshi kama haya, Bwana Yesu asifiwe, tafadhali jaribu msaidie. Mngesema tutoe shilingi 20. Kwa hivyo hii si sehemu ya kusema, si sehemu ya kutoa mwelekeo. Bwana Yesu.
Katika ushirika huo wa mama. Kama ni baba, kuwa na sehemu katika kikao cha wababa. Kama ni kijana, kuwa na sehemu katika nafasi hiyo ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mlifanya, mlisema, lakini uwe katika nafasi ya kufanya uamuzi, katika nafasi ya kutoa maoni, katika nafasi ya kuelekeza. Uwe katika nafasi hata ya kupokea lawama. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama huyu kijana ambaye hata hajitambui kabisa ya kwamba hii mali ni yake, yanaona hii mali ni ya mtu mwingine, na hata zaidi ya yote tunaona akisema ya kwamba amefanya kazi kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba ya Mungu fanya kazi kama mwana. Kile unafanya kifanye katika bidii, kifanye kwa uwezo wako wote, ukifanye kwa sababu ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye kwa sababu unafanya kwa ajili ya maisha yako, ya maisha ya jamii yako na ya maisha ya watoto wako. Usifanye kwamba unafanyia mchungaji, usifanye kwamba unafanyia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi hapa na mahali kwingine unasikia wakitamka ya kwamba tumefanya kazi ya kanisa. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokifanya ukifanya kwa bidii, ukifanya kwa uwezo wako wote, kwa sababu unakifanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninafanya changu, ninafanya kwa bidii kwa ajili yangu, kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya watoto wangu na kwa ajili ya mbingu. Wewe nawe kifanye kwa bidii, kifanye kwa uwezo wako wote, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha ya jamii yako, kwa ajili ya maisha ya watoto wako na kwa ajili ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tabia ya mwisho ya huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa tu kujieleza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kijana ambaye hajui kujieleza. Yuhitaji lakini hajui kujieleza. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi nimekuwa na vijana tukifundishana kuhusu maombi, jinsi ya kujieleza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alikuwa hajui kabisa, na ndio tunaona huyu kijana mdogo anaenda mbele za baba yake na kumwambia, "Baba, sasa hivi naona mimi niko sawa, naomba unipe changu," na anapewa. Haya, mbona unalalamika na hujajieleza? Mbona unanung'unika na hujajieleza vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana anaambia babake, "Nimefanya kazi muda huu wote kama mtumwa." Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mbele za baba yako na kumwambia umefanya Sasa hizi una miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Utaona bado kuna utoto, kwa sababu huyu kijana hakuelewa hii kazi anayoifanya ambayo anajaribu kuielezea ya kwamba ameifanya kazi kwa bidii kama mtumwa, hakuifanya kama mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaenda mbele za Mungu pia unamwelezea vile umefanya kazi yake kwa bidii, unamwelezea vile umefanya kazi ya nyumba yake kwa bidii, lakini njia ya kujieleza unaikosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu kijana ni kweli tunaona alikuwa na bidii, lakini hakuelewa alichokuwa kikifanya. Hakuelewa ya kwamba anachokifanya anakifanya kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba siku ya leo kile ambacho unakifanya katika nyumba ya Bwana uwe na ufahamu ya kwamba haukukifanyi kama mtumwa, unakifanya kama mwana katika nyumba ya Bwana, unakifanya kwa faida yako katika nyumba ya Bwana. Kama ni mwimbaji, hauimbi ili nifurahi, hauimbi ili pasta afurahie, hauimbi ili yule mama afurahie, unaimba kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba ukimtukuza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unatoa, wewe ni mtoaji, umetangaza mambo ya kutoa, umetangaza jana mambo ya kutoa, na matangazo mengine yanakuja mambo ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutatambua ya kwamba unayafanya kwa sababu ya faida yako mwenyewe, utafanya kikao. Bwana Yesu asifiwe. Utajikusanya, utakusanya mawazo yako, utakusanya moyo wako, utafanya kikao. Tumeambiwa tutoe, nikatoa. Tumeambiwa tutoe, nikatoa. Tumeambiwa tutoe, nikatoa. Utoaji sasa unaona ni end of break. Usifanye kikao. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kutoa, fahamu ya kwamba unafanya, unatoa kwa ajili ya maisha yako, ya maisha ya jamii yako, na kwa sababu ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umetoa, umenunua spika, ukizungumza mtu akiwa njiani akasikia kuna kanisa hapa, akitafuta nafasi ya kuabudu, umefanya kwa ajili ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba mawazo yako na moyo wako uweze kuchukua mtazamo mpya, uweze kuwa na upya ndani ya moyo wako. Wewe ambaye uliokuwa unatoa kwa ajili ya kanisa, toa kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye ulikuwa unaongoza praise and worship, unaongoza maabudu, unaongoza praise, ili mzee Duncan aweze kufurahia, aweze kumwabudu Mungu. Sasa fanya hivyo kwa ajili ya maisha yako na maisha ya watoto wako na kwa ajili ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba kuna jambo linaanguka ndani ya moyo wako Kuna kitu ambacho kinaumbika ndani ya moyo wako, kuna ufahamu ambao unapokea ndani yako. Kama vile huyo kijana tunamuona akikaa kama vile umekaa, akajichunguza na akarudiwa na fahamu zake, akaona ni kweli ninataabika hapa na kuna mazuri katika nyumba ya Bwana. Nina imani ya kwamba umekuwa katika nafasi hiyo, umeyapokea yale ambayo Bwana alikuwa ameandaa, moyo wako umeyachunguza na umeweza kufunguka katika moyo wako, umekuwa na sense katika nafsi yako, na unaenda kufanya yale ambayo ni ya manufaa katika maisha yako, maisha ya watoto wako na kwa ajili ya mbingu, katika jina la Yesu. Ninashukuru sana kwa ajili ya nafasi hiyo, nikiwa na imani ya kwamba umeyapokea, umebarikiwa na utazidi kuyachunguza, utazidi kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie zaidi ili yaweze kubadilisha mtazamo, yaweze kubadilisha jinsi ambavyo umekuwa ukiyachukulia mambo katika nyumba ya Mungu, na uchukulie katika njia ambayo ni makusudi ya Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, nikiwa na imani ya kwamba kwa kila mmoja ambaye alikusudia neno hili alipokee, Bwana umeliachilia ndani ya moyo wake. Ninaomba mamlaka ya Roho Mtakatifu katika kila nafsi, ili kuweza kuleta ufahamu zaidi katika neno hili na kuleta mabadiliko katika moyo wa mteule wako, ili Bwana akaweze kuwa na nafasi nzuri ya kuyatenda makusudi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Karibu sana